Basi.
Usajili wa Skudu ambaye ametambulishwa jana umekufurahisha kiasi gani? Umekukuna kiasi gani?
Au umenigusa kwa sababu ameletwa mtu ambaye anakuja kulainisha viingilio vyetu, anakuja kutuondolea stress za viingilio vyetu uwanjani. Yaani unapotoa hela yako 10,000 mfano, si ndio kiingilio cha chini kabisa siku ya mwananchi. Yaani unaenda kuangalia burudani, yaani unaangalia burudani alafu unaangalia burudani ya Skudu. Yeah.
Bwana, kuelekea siku ya mwananchi ambaye kilele chake ni siku ya Ijumaa tarehe 22. Wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans tumewaona na mpaka sasa hivi wameshatambulishwa ndani na nje ya nchi. Famau, wewe binafsi kama shabiki wa Young Africans unajipiga kifua kusema ndio timu yangu imesajili?
Yeah. Ya, ndo maana nikasema kwenye nyimbo yangu, nyimbo ya mwenzangu niloshirikishwa mpya, nilitia verse zangu za mashairi. Nikasema pongezi kwa injinia, tumpigie saluti, kazi anatufanyia na Vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Basi kwa vyuma unaviona vinakuja, mambo safi kabisa. Naam.
Watu wengi wanaubeza usajili wa Skudu ni kama wanasema ni mchezaji ambaye umri wake umeshaenda miaka 33, wanaamini hakuna kitu kipya ambacho anaweza kukionyesha tena kwenye ligi ya Tanzania.
Hii ndiyo bongo, hii ndiyo bongo ambaye timu inakaa na mchezaji mzee, lakini unamuona mchezaji uliokuwa naye sio mzee, mchezaji alomleta mwenzio mzee. Hivi umri wa Saido Ntibazonkiza uwezi ukawafananisha na Skudu. Yaani uwezi kabisa. Skudu kwenye miaka 33 sijui mingapi kwenda juu, lakini Saido huko nadhani anagonga 40. Ana wajukuu na vitukuu. Mambo gani haya bwana?
Usajili wa wapinzani wako Simba mpaka sasa hivi umeuona bila shaka eh?
Nimeuona.
Vipi, haukupi shaka mwakani unaweza ukawayumbisha kwenye safari zenu za ubingwa?
Hapana. Hawezi kutuyumbisha kwa sababu wao washazoea makelele, wanashazoea makelele. Si unaona, yani ukitaka kujua klabu kubwa bwana, walikuwa wanadai kwamba wamemuiba mchezaji airport. Mchezaji mwenye akili huwezi kumuiba airport. Inafika kipindi sasa hivi alishaongea Eris. Kwa kipindi sasa hivi huwezi kugombania mchezaji. Yaani mchezaji akaja airport mnaenda kumchukua wewe, kaja kwa mambo yake. Au kaja kwa mambo yake, kaja kwa mambo yake wewe umemchukua wewe. Umeona? Sisi hatuwezi kugombania, sisi tunafanya scouting nzuri. Yaani bwana mchezaji huyu anakuja. Ndugu yangu, sibidi nikupe mfano. Walosema sisi tumeibiwa mchezaji airport. Unakaa South Africa, mimi nakaa Tanzania, nimekuja South Africa nimeongea na wewe. Ndugu yangu, nataka ukija huku nifanye interview mimi. Tushakubaliana, tushapeana malipo baadhi au tusha kabisa, yani makubaliano. Huku mjui yoyote, unasikia tu kuna mtu anaitwa hivi na hivi, unasikia tu. Naye anataka interview na yeye, lakini wewe tushakubaliana siku ile. Unatua airport, eti mtu anakuja twende huku, usiende huku. Nothing, una akili. Yaani unaonekana mjinga. Yaani unaonekana mjinga. Ndio kama hivyo kwa ngoma. Yaani ngoma yeye wanasema sisi wametuibia. Aje airport. Yanga sisi tunamuhitaji tushongea naye aje airport eti aje Simba twende huku usiende ile club. Mchezaji unakuwa huna akili. Yaani huwezi kupanga mipango na mtu afu kaiharibu, utaonekana mjinga.
Famau, wiki iliyopita wakati Simba anatangaza kwenda kuzizindua jezi zake kileleni mwa kilima Kilimanjaro, na akasema yeye inaenda kuwa klabu ya kwanza kwenda kuzindua jezi kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Tuliona baadhi ya watu wa Young Africans wakiposti jezi, wakionyesha jezi za Young Africans zikiwa zimeshawahi kufika kule kileleni. Zile posti ilikuwa ni kuwajibu Simba kwamba mnachoenda kukifanya nyinyi mlishawahi kufanya, au zilikuwa na maana gani?
Hakuna watachofanya ambacho Young Africans hajafanya. Yanga ni klabu kubwa, Simba wanapopitia ni mapito tu ambao Yanga kasha flash vitu vyote. Yaani wao wanaenda kufanya muraja, kwa Waarabu wanasema muraja maana yake marudio. Umeona? Kwa wanaenda kufanya muraja tu kule. Sisi tushafanya hayo mambo. Na sasa unaenda kuziwia jezi Kilimanjaro ndo nini zitauzika? Unachelewesha jezi, mashabiki wanalalamika kila siku wanavaa makaptula huko, ya nini? Toa uzi watu wavae wang'ae.
Bwana, kumekuwa na stories za Fiston Mayele kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans na inasemekana hivyo anaondoka. Famau, kama Fiston Mayele kweli ataondoka, hii kwako utaipokea vipi?
Nitaipokea kama mchezo wa mpira na mchezaji ni mtu ambaye anajiuza, amekuja Fiston Kalala Mayele hana jina lile, lakini Yanga imempa jina, anaondoka anaenda kutafuta pesa yake. Tutamleta mchezaji mwingine ambaye ana jina, atajiuza, ataondoka. Ndio biashara ya mpira. Lakini ni ngumu sana kuondokewa na mtu ambaye unamhitaji. Ni ngumu sana, inauma sana. Yaani ni mtu ambaye ushamzoea afu uanze tena mazoea mapya. Kwa hiyo tutamisi style yake ya kutetema, tutamisi magoli yake kama ataondoka.
Mimi sijapata taarifa rasmi mpaka Yanga wathibitishe ndo nitaridhika. Kama ataondoka, lakini tetesi zinasema hivyo, ofa zimekuja nyingi. Kama ataondoka kheri, tutaleta forward mwingine atafanya vizuri. Yupo Kennedy Musonda, nani asemwamini?
Famau, mimi nataka tupate shairi moja la Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude kwangu mimi ni kama game changer. Amefanya kitu kikubwa sana. Amecheza Simba kwa miaka mingi sana na watu wengi waliamini baada ya kuachwa na Simba asingeweza kujiunga na Yanga, labda angeenda kutafuta klabu nyingine, lakini yeye akakubali kujiunga na miamba hii ya hapa Dar es Salaam, Young Africans. Hebu tumpe shairi lake kidogo la upendo, tumpe maua yake bwana Jonas Gerard Mkude.
Ni jitu bonge la dude, kiungo mmoja matata, mwite Jonas Mkude dimba analikamata. Huyu jamaa si regerege, nani ataipita? Kiungo katikati, karibu kwetu Jangwani, karibu wenu ngunungu. Yanga tushampokea sisi, hatuna baya kwake.
Na swali langu hilo ndo lilikuwa linafuata. Mkude mmeshampokea pamoja na kucheza Simba miaka yote hiyo, au hamwezi mkamtazama kama kibaraka?
Yeye mwenyewe amefurahi kuja klabu kubwa. Yaani kila mchezaji anayepitia klabu nyingine nje ya Young Africans anatamani kuja kucheza Yanga. Wapo wanaocheza kwa makolo, lakini yeye mwenyewe target yake na role model yake aje kucheza Yanga. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, wewe utacheza, inawezekana ilikuwa njia ya kutafuta mafanikio. Yaani kwenye kutafuta mafanikio usijitangaze wewe nani. Yaani kuna sehemu ukijitangaza tu utakwepeka. Kwa hiyo pigania, ipo siku utafikia malengo yako. Sikaja Manara na yeye alikuwa Simba, lakini malengo yake yameshafikia Yanga kaja.
Nanyi hamna baya, wote mnaopokea tu.
Brother, sisi tunampokea. Yaani wewe Yanga unajua imekaa kiimani sana. Alhamdulillah tunashukuru hilo. Yaani rais wetu na klabu yetu haina baya na mtu. Wewe utaondoka kwa kashfa, utatukana, utarudishwa. Aliondoka Metacha Mnata na alituudhi, lakini tumekarudishwa na amepokelewa vizuri safi. Hatuna baya naye, tunaendelea naye. Aliondoka Bernard Morrison kwa kutubabaisha sana na karudi kacheza. Why? Kwa Jonas Mkude ambaye hajatukosea, alikuwa tu Msimbazi na kuja Yanga. Sisi yoyote tunampokea. Hii ni klabu kubwa, klabu ya upendo na amani. Ndio maana rangi ya kijani Mwenyezi Mungu ameifanya rangi ya pepo. Yaani sisi hatuna baya. Nyekundu siku zote ya mashetani, hata moto tunaona mwekundu. Mambo kama hayo.
Msimu unaokuja nafasi yenu kwenye kutoa makombe yale ambayo mliyachukua msimu uliopita kuanzia kwenye ngao, FA na ligi kuu.
Tunabeba makombe yote kwanza. Sisi makombe yote tunabeba na klabu bingwa inshallah tutafika finali na tutajua hapo kama tutalibeba au tutalibeba bila tutalibeba. Lengo letu sasa hivi ni klabu bingwa kwanza. Kuchukua ile kombe la klabu bingwa kwa sababu tumeitikisa Afrika kufika fainali ya shirikisho. Na kwa nini tumeitikisa Afrika kufika fainali ya shirikisho? Sasa hivi tunaitaka fainali ya klabu bingwa kwa sababu makombe ya hapa tayari ligi haijaanza, lakini tushayachukua tayari. Ngao jamii tayari tushachukua ligi kuu, tushachukua FA, tumemwachia makombe yote kwanza. Sisi makombe yote tunabeba na klabu bingwa inshallah tutafika fainali na tutajua hapo kama tutalibeba au tutalibeba bila tutalibeba. Lengo letu sasa hivi ni klabu bingwa kwanza, kuchukua ile kombe la klabu bingwa kwa sababu